Leo nataka tujifunze maana ya kupoteza muda. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 14, maandiko yanatuonyesha wazi kwamba wakati Mungu anaumba huu ulimwengu, alikiweka kila kitu katika muda. Aliratibu mambo yote katika muda. Alifunga mambo yote katika kifungo cha muda. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu sura ile ya 14 mstari wa kwanza, maandiko anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni chache. Unaweza ukaona katika maandiko haya, licha ya muda mchache ambao Mungu ametupa kuishi, lakini bado yako mambo makubwa ambayo Mungu anatarajia tuweze kuyafanya. Na hii ndio sababu ikiwa hatutafanikiwa kulifumbua fumbo la matumizi mazuri ya muda, kuna kiwango cha ukamilifu katika mapenzi ya Mungu ambacho tutashindwa kukifikia. Ukisoma kile kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, maandiko yanasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kila jambo lina wakati wake. Kila kusudi la Mungu limefungwa katika muda wake. Unapopoteza muda, si tu kwamba unakuwa umepoteza muda, lakini unakuwa umelipoteza na lile kusudi la Mungu ambalo Mungu alikusudia ulitekeleze katika muda ambao umeupoteza. Ninaamini kuanzia sasa hautacheza na muda wako, hautacheza na hata sekunde moja ya maisha yako. Mungu akubariki sana. Amen.